Anastahili kuitwa shujaa ni kijana ambaye alijitolea muhanga wakati nyumba yao ilipokuwa imeshika moto, mamake Mary Odhiambo akiwa ameenda kuhudhuria mazishi. Ni moto ambao ulitishia kuangamiza wapwa zake wanne pamoja na babaye ambaye alikuwa amelala ndani.
Huyu alikuwa kijana yangu wa last born. Huyu aliongoza wenzake akatoa nje. Alikuwa last born.
Kijana Ronald alijitosa nyumbani humo na kuwabeba watoto wawili kwa pamoja, mvulana wa umri wa miaka 4 na msichana wa umri wa miaka 6. Jitihada zake za kuwaokoa watoto wengine wawili waliokuwa wamesalia ndani ya nyumba hiyo zikigonga mwamba, huku mlango ukifungika.
Alikuwa ametoa wao wawili, sasa alienda atoe wao wamebaki, akapata kama mlango imefungika.
Zilizofuata ni habari za kutamausha, huku moto huo ukisababisha maafa ya watoto wawili na babake Ronald ambao walikuwa wamenaswa ndani ya nyumba hiyo.
Wawili wameaga dunia na baba yao. Wanne walibaki.
Licha ya kutembelea kituo cha afya, mamake Ronald, Mary Adhiambo, anaarifu kuwa hali ya afya ya Ronald imedhoofika kutokana na kile anachodhania kuwa mshtuko alioupata.
Nimebaki uchi, nimebaki chochote, nyumba pia imeharibika, sijui nitafanya namna gani.
Ni matumaini yake kuwa mwanawe Ronald atarejea katika hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea na masomo yake. Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.